Bongo Flava haiwezi kufa, ni sawasawa ilivyo Tanzania haiwezi kufa. Tulikuta Tanzania itaendelea kuwepo, tunaokufa ni Watanzania. Mziki upo, hauwezi kufa, wasanii ndio tutakufa. Ushanielewa vizuri? Ni sawasawa na Marekani, wakina Michael Jackson wameondoka, wakina nani, wakina B.I.G, wakina Tupac, wakina Bob Marley Jamaica, lakini mziki unafanya nini? Unaendelea. Swala la msingi, Bongo Flava ndio baba mama wa mziki Tanzania.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive interview na Dudu Baya. Siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee zaidi baada tu ya kukutana na Dudu Baya tena kwa mara nyingine. Tumeamua tukuletie exclusive interview kutoka kwa Dudu Baya kuhusiana na mziki wa Bongo Flava baada ya kuona watu wengine wanataka kuondoka kwenye game, wanahamia kwenye ngome. Sasa kwa nini? Au Dudu Baya ni mtu ambaye anajua kabisa kuielezea, ana fact nyingi, tukaamua tumfuate bwana. Blaza, mambo vipi?
Mzuka mwingi kama kawa, karibu.
Kama kawaida. Unazidi kuna wili.
Ya afya inarejea. Ukiona mgonjwa alikuwa amepauka na ngozi ilikuwa imepauka, yani ule uangavu haupo, jua anaumwa. So ukiona ananawili, jua tiba ya damu ya Yesu Kristo inafanya kazi. Ndio maana hata mimi mwenyewe najiona kabisa kwamba hata ngozi yangu imeanza kurejea, hata shavu limeanza kurejea. So tumshukuru Mwenyezi Mungu Yesu Kristo.
Naona ni shavu inaona
Ya ndio limeanza. Ndio maana hata madaktari wanasema mpaka kufika mwezi wa 5 wa 6 kila kitu kitakuwa poa, utarudi kwenye majukumu yako kama kawaida. So na mimi na hasira, nimechoka kukaa tu ya, lakini shavu naliona mwenyewe, tabasamu naliona. So namshukuru Mwenyezi Mungu na dua za mashabiki zangu na ndugu ambao wananiombea mema.
Unawaahidi nini mashabiki zako bwana, kwa sababu wamekumisi, wanakuona tu YouTube, Maks Media, pia wanakupongeza. Kikubwa ni kwamba Dudu Baya bado una mashabiki wengi sana. Nikiona comment wanakusifu kwa kile ambacho nakiongea, wanakusifu kwa vile ambavyo upo.
Ya unajua ukishaona unachokifanya unakuwa na followers wengi, wanaongezeka wanaongezeka wanaongezeka, jua unachokifanya kinakubalika na watu. So najua kama na mashabiki wengi sana duniani wanaonipenda kwa sababu ya haki na ukweli. Na haki na ukweli siku zote nasema ni Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na ukimpigania Mwenyezi Mungu kwa kuzungumza haki na ukweli, siku zote huwezi kushindwa na maadui zako ambao wewe unawapinga kwa sababu wao ni watumwa wa shetani, wanamtumikia shetani. So mashabiki najua na wengi Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Minimisi, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Ushania, Komoro, Ulaya, Marekani na vitu kama hivyo. Lakini wengi sasa wanajua toka nilivyo, kwanza nilivyoumwa nilificha kama naumwa, wakawa wanajiuliza huyu jamaa yuko wapi. So nikakaa Mwanza mwaka na nusu. Nilipokuja Dar es Salaam nafikiri tulifanya interview na kila mtu Marekani, Ulaya, Japani, kote wakajua kwamba jamaa alikuwa anaumwa. So wakaendelea kuniombea. So kwa sababu nilikuwa naumwa napigania afya, kwa hiyo hawana pressure tena. Kwa hiyo wao watarajie kwamba itakapofika muda wa kuingia studio watarajie makubwa, kwa sababu muziki haujaniacha. Haujaniacha kwa maana gani? Nafasi yangu bado ipo. Nina base kubwa ya mashabiki. Na pili, nasikiliza muziki na ufuatilia hata nilivyokuwa kitandani, natazama kwenye TV video zote kali dunia nzima, production imefikia wapi, audio, mapiano ya Bongo Flava sasa hivi yamepigwa chini. Naona wasanii hawajielewi waelekee wapi, kwa sababu wasauzi wamesha change gear angani. Sasa hivi wana mapiano mengine. Sasa wa Bongo Flava wanajiuliza tuige au tusiige. Maproducer wa mapiano wenyewe wanajiuliza tuige au tusige. So wako sawa na wasanii wa Tanzania, wako sawa na watu ambao walikuwa ukumbini kwenye sherehe, wako vibe yani, unajua, afu DJ anagonga ngoma anazozitaka, si ndio? Nafikiri vibe live unalijua. So ikafika muda muziki pa Ukazima. Mziki kuzima, watu oh, DJ unazingua, kumbe sio kosa la DJ, kumbe umeme umefanya nini? Umekatika. So vibe inavyokatika kwa watu ambao wako kwenye sherehe kwa sababu ya umeme kukatika, cha kwanza kinapokuja generator, hamna generator. Kwa hiyo shughuli hapo imefanya nini? Imesha, ndio watu wanaanza labda twende ukumbi fulani, twende sehemu fulani. So Bongo Flava ni sawa sawa na hivyo, wamezimiwa sawa umeme na wa South Africa, kwa sababu wa South Africa wamechange gear. Kwa hiyo wako kwenye kama ile ngoma sasa hivi Mangi. Mangi ni noma babu. So producer wa mapiano Tanzania wakina Sikiza wakina nani wataiga hizo beat, je na waimbaji wataiga hizo beat. Kwa hiyo so ashamed kwa sababu tumeiga sana mpaka aibu. Ndio maana wasozi wenyewe wamesema hawa jamaa mziki sio wao, mbona wanajifanya kama tubadilike? Sasa jamaa mbadilika, mkiwafuata tena inakuwa kama mwanamke malaya sasa, umtaki lakini anakufuata tu. Yeah man.
Unahisi wa South Africa wamebadilisha, wamechange gia angani baada ya kuona kwamba wabongo wanaiga sana?
Yeah, kwa sababu ni sasa wewe una duka na mimi na duka. Umenikuta mimi na duka nauza sana hiyo sehemu, au biashara ya chakula nauza sana. Ukaja ukafungua mtaa ule ule. Ukawa unapata wateja. So mimi ninachotakiwa kufanya nini ili wateja wangu niendelee kuwa nao na wengine waje? Niwe ni mbunifu, ni kama hiki kilikuwa kipo niongeze. Kama hiki hakipo au nibadilishe biashara, ndio nitakuweza kukushinda. So Wasauzi wamebadilisha flavor. Kama tulikuwa tunauza mimi na wewe chakula, lakini wewe ni muigaji, mimi nauza wali maharage na umekuja wali maharage, kuku choma na wewe kuku choma, basi mimi naongeza kitimoto. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ukinifuata tangu kitimoto nabadilisha tena. Kwa hiyo ndo Wasauzi wana akili nyingi. Sasa Bongo Flava imestaki hapo hapo. Hawa sasa wanajiuliza kwa sababu hata wabongo wenyewe sasa hivi haya mapiano yao wabongo wenzao wameachoka. Shanaelewa vizuri. So sasa hivi tena wabongo wanawasikiliza Wasauzi wenye muziki wao. So ndo haya tulikuwa tunawaambia kila siku, kuiga haina mpango, kuwa na kitu chako. Ndio maana wa Nigeria wana muziki wao, Wasauzi wa Kongo wana muziki wao. Muziki hawezi kufa wale.
Okay, sawa. Dudu Baya, ulikuwa kwenye game na hiki kitu ambacho nakizungumza umekiona, lakini pia unaona mwenendo wa Bongo Flava kwamba ipo siku Bongo Flava itakufa.
Bongo Flava haiwezi kufa. Ni sawa sawa ilivyo Tanzania haiwezi kufa. Tulikuta Tanzania itaendelea kuwepo. Tunaokufa ni Watanzania. Mziki upo, hauwezi kufa. Wasanii ndio tutakufa. Ushanielewa vizuri? Ni sawa sawa na Marekani, wakina Michael Jackson wameondoka, wakina nani, wakina B.I.G, wakina Tupac, wakina Bob Marley Jamaica, lakini mziki unafanya nini? Unaendelea. Swala la msingi, Bongo Flava ndio baba mama wa mziki Tanzania. Watakuja wasanii wapya wataliendeleza gurudumu, wakati sisi tayari tulishakuwa kwenye nyumba zetu za milele. Haiwezi kufa.
Unahisi tufanye nini ili Bongo Flava iendelee kuheshimika kwamba hatutaki kuiga mziki mwingine kwa sababu tumekuwa na lawama nyingi sana. Watu mnaigaiga sana BT kutoka Nigeria, kutoka kama ambavyo umesema kwamba South Africa. Tufanye nini ili tuwe na mziki wetu wa permanent?
Kwanza ni kuwa na kinyaa kwa kila sekta. Sekta ya vyombo vya habari, na maanisha hawa ma DJ watangazaji wamekuwa washauri wakubwa sana wa mziki. Alafu ni washauri wabaya, sio washauri wazuri. Mimi sasa hivi naweza nikataa kurudi kwenye mziki. Nikaenda studio na producer zangu, tukaja na beat yetu kabisa. Lakini ngoma ile pale haiwezi hata kugewa nafasi ya kusikilizwa na watu wa music department kwenye hizi media. Shanaelewa vizuri? Wakisikiza, hamna kitu hapa. Sasa hivi bwana dunia iko kwenye mapiano, hamna kitu hapa. Tuko Afrika, Afrobeat Nigeria, hamna kitu hapa. Shanaelewa vizuri? So hiyo ndio inawakatisha wasanii tamaa ya kuwa na kitu chao, kwa sababu media ndio zinataka hivyo. Kiwauliza wasanii wote watakwambia hicho kitu. Msanii anapeleka nyimbo radio anakuambia hamna kitu hapa. Nenda kwa Daxo Chali pale kwa Mako Chali, njoo na piano babu. Nenda kwa Squeeze njoo na piano. Shanaelewa. Kwa hiyo wanajikuta wasanii wote wanafanya mziki ambao ni kwa matakwa ya ma DJ na watangazaji. Shanaelewa.
Hilo ndo la kwanza. Kwa hiyo media yenyewe ndio ikisema, kwa sababu TV na radio, hata kama nyimbo ni ya kawaida kabisa, hata kama ni matusi, wakipiga asubuhi, mchana, jioni, usiku, inaenda hiyo. Ushanaelewa? Hata ikiwa ambaye ikipigwa kila siku inawaingia watu. Kwa radio na TV zina nguvu. Ndio maana radio na TV inaweza ikasababisha hata mauaji ya kimbali kwenye taifa lote, watu wakauana kwa sababu ya uchochezi. Ushanaelewa vizuri? So hawa wanatakiwa waache, waanzishe kampeni, yani watu wa media tuwe na mziki wetu kama EFM walivyoanzisha kampeni ya kupromote Singeli. Singeli ilikuwa ni mziki wa pwani tu hapa Dar es Salaam. Geita, Mwanza ilikuwa uwezo ukausikia huo mziki. Mbeya ilikuwa uwezi, sisi tumezunguka huko kote, uwezo ukaisikia Singeli, au walikuwa hawaijui. Lakini leo hii wasanii wa Singeli hawazunguki mikoani kupiga show. Kwenye matamasha makubwa waoni wanavyoamsha uwanjani kwa sababu ya EFM. So we can, so sisi sio African kwamba hatuwezi, we can. Tunachotakiwa Wizara ya Sanaa, BASATA, wasanii, maproducer, madirector wa videos na media tukutane bwana. Nafikiri hicho kitu nishakizungumza sana, ikafikia hatua waziri wa sanaa alikuwa ni Bashungwa kama sikosei, baada ya mama Bashungwa au nani hapa kati, aliongozana na baadhi ya wasanii maproducer wakina Masaje mpaka chuo cha Bagamoyo cha sanaa Bagamoyo. Nafikiri walibuni beat mpaka ile zundi. Mimi nilikuwa Mwanza ikazinduliwa hapa, si kama nyinyi mlialikwa, kina Alikiba walikuwepo, kwamba hii ndio beat imebuniwa ya Kitanzania. Lakini baada ya hapo hakuna producer aliyefuatilia hiyo beat kuitumia. Hakuna msanii aliyeitaka hiyo beat. Wakaendelea na mapia kwa sababu na wasanii wenyewe walisha hapa ndio mziki uko hapa, hapa ndio tunapata hela. Lakini utapata hela leo, wewe ni fake. Ndio maana Tanzania nishasema miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tuna compete sana kuingiza majina wasanii wengi kwenye tuzo za kimataifa. Lakini toka mwaka juzi, mwaka jana umeona kuna wasanii wanaenda kwenye tuzo za kimataifa. Sababu nyinyi ni mapiano. Tutawekaje kwenye tuzo za kimataifa wakati wenye mziki wao wa South Africa wapo? Lazima tuwaweke wenye mziki wao. Shanaelewa vizuri. Wa Nigeria tuliwatangulia kwenye mziki, kusema tu ukweli. Wa Nigeria Afrika walikuwa wanatawala kwenye mamuvi yao. Kama unakumbuka toka wewe mdogo. Mziki haukuwepo mpaka wakaja akina Two-Face, Idibia, African Queen sijui. Bongo Flava ipo. Wasauzi wana kwaito. Shanaelewa. Mpaka sasa wana mapiano. Kenya ipo. Uganda wanakimbiza. Wa Nigeria wakakaa wote. Kwa nini sisi hatuna mziki? Ndo majamaa ndo yakaja sasa. Walivyokuja unaona sasa hivi yani ukiingia kwenye YouTube hivi kama nani Justin Timberlake ni msanii mkubwa sana Marekani. Albamu yake imetoka. Joeboy yupo yule wa Nigeria yule dogo. Kashirikishwa na Justin Timberlake. Kwa nini Justin Timberlake ni msanii adimu na ni mkubwa kinoma, yule mzungu yule. Lakini Joeboy msanii mdogo, yani kiumri kila kitu. Alifanya hata ngoma na Zuchu kama sikosei. Lakini yuko kwenye kupata hayo makolabo. Paka wa Marekani wenyewe, wasanii wa Marekani wanawashobokea. Ni kwa sababu jamaa wamejipanga kuanzia media inavyo promote muziki wao bila ubaguzi, bila chuki, bila wivu, bila roho mbaya, na wasanii maproducer wenyewe wanaproduce mabiti makali kwa kushirikiana. Ukisikia tu unajua this is Nigeria flavor. Wasanii wenyewe yani wanajituma ile kinoma, na ndio maana sasa hivi majamaa nilikuwa naangalia juzi hapa kwenye YouTube show ya Burna Boy kina Nicki Minaj wapo akina nani. Kwa nini majamaa yanapiga show kwenye arena? Arena yafu yanajaza. Msanii wa Tanzania hakuna aliyewahi kwenda Marekani au Ulaya akapiga kwenye arena. Ni hivi vikumbi vidogo vidogo, alafu wanaingia watu wa East Africa. Shanaelewa, ukiona mzungu ujue kaolewa na mbongo. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume kaoa mbongo, kwambia tuna mwanamuziki wetu kutoka nyumbani, twende tukaone show. Nimezunguka huko najua. Kwa nini sisi muziki wetu umeanza kabla ya Nigeria? Kwa nini Nigeria umefikia kupiga mashow kwenye maarena? Niliona show ya Davido, 50 Cent yupo. Kwa hiyo wao imekuwa ni jambo la kawaida kabisa, yani kwamba wanatamani sasa. Umeona hata Rick Ross kaja Afrika, anazunguka tu Nigeria. Anazunguka tu Nigeria.
Sio, unaona, kwa sababu hao wana mziki wao na kwamba mziki wa huu ndio wa Afrika. So na Wamarekani wanachokifanya kuliteka soko la huku. Sio, umeelewa vizuri? Yaani kwamba huyo anakubalika Tanzania. Kwa hiyo nikifanya naye collab, mashabiki wote wa Tanzania watakuwa na nani? Na mimi. Sasa na Wamarekani wanalitaka soko la Afrika. Ndio maana wanaimba na Wasauzi kirahisi, wanaimba na Nigeria kirahisi. Hawawezi kuimba na Wabongo Flava rahisi kwa sababu flavor wanaoitaka Nigeria tayari kwenye Bongo Flava ipo. Flavor wanaoitaka kutoka kwenye mziki wa South Africa tayari Bongo Flava inayo. Sasa kwa nini tuwachukue hao wa kuiga, tusiwachukue wenye mziki wao? Yeah.
Bwana, mpenzi mtazamaji, leo tupo na blaza yetu bwana Dudu Baya. Nadhani ameongea kitu kikubwa sana ambacho sisi kama Watanzania lazima tuwe nacho. Lazima tuwe na biti ya Kiafrika bwana, au sio bwana? Watanzania tuendelee kujivunia kwa sababu tumekuwa tukichukua biti tofauti tofauti, asilimia kubwa tunaonaga wasanii wanamkamata Diamond Platnumz, wanamkamata Zuchu, wanamkamata Harmonize, baadhi ya wasanii kutoka nje wanakuambia kwamba wewe umesample nyimbo yangu. Shida inakuwaga wapi hadi tunakuwa hivyo tunakamata kamata kwamba sisi hatuwezi kuona kitu cha kwetu?
Yaani ndio ninachokuambia kwamba Bongo Flava hata Bongo Movie, yaani sanaa kwa ujumla ya Tanzania hapa, Bongo Flava, Bongo Movie, sisi si wazazi wetu waliotuzaa walikuwa ni watu wa kuigaiga tu. Yaani tumetoka kwenye familia baba na mama ni waigaji tu, bibi na babu waigaji tu. Kwa hiyo wajukuu sisi tuliopo hapa ni kuiga tu. Shanaelewa vizuri? Uwezo wa maproducer hapa Tanzania kugonga biti zao ni wakali sana. Kija wakina T-Touch, wakina Squeezy, wakina Aba, wakina P-Funk, wakina Makochari, wakina nane. Alafu kija kwenye Bongo Flava vipaji vipo. Ndio nakwambia sumu ya kuiga inaanzia kwenye media. Watangazaji wanataka nyimbo ambazo wanataka wao, flavor ambao wanaipenda wao. Mwisho wa siku lawama zote zinakuja kwa wasanii kwamba wasanii wa Tanzania ni wa kuiga tu, lakini chanzo ni vyombo vya habari. Ndio wanataka mapiano sasa hivi wasanii wanapeleka. So uvivu wa kufikiri, au tuseme kwamba producer akija, kwa mfano nikwambie kitu kimoja. Tanzania tungekuwa na muziki wetu siku nyingi sana. Nakumbuka vizuri, mimi napendaga tukumpa mtu sifa yake. Alikuja Mr Nice pamoja na huyo producer wake. Jina limenitoka kidogo. Zile beat zote za Mr Nice alibuni yule producer ambaye ndo alikuwa mwalimu wa Maniota baadaye. Jina linanitoka huyu jamaa, nataka nimpe sifa zake. Ushanielewa? Yaani huyo producer wa beat zote za Mr Nice, Fagilia sijui nini, yani ile hit zote ile, yani Mr Nice wakati anatamba ni beat za yule jamaa alibuni. Wakati huo Bongo Flava ipo, sisi tunapiga ma hip hop manini mazuku sijui manini, Bongo Flava ya moto, lakini yeye jamaa akaja na zile beat za Mr Nice. Mr Nice pita humu akapita na nyimbo zake za kitoto hizo, kuku kapanda baiskeli.
Sio alifikiria gani?
Unaona, akatusua Mr Nice Afrika Mashariki na Kati. Mr Nice Malawi wapi anapiga mashow, aliwakilisha Tanzania vizuri sana.
Kuna msanii mwingine ambaye amewakilisha Tanzania kama Mr. Nice?
Kipindi hicho Mr Nice alikimbiza. Mimi nilikuwa najulikana Afrika Mashariki, lakini nilikuwa Kenya, Uganda. Yule jamaa alikimbiza kiukweli. So
Au ilikuwa ni wakati wake?
ya alikimbiza. Unajua mimi napenda tu kumpa mtu sifa zake. Umeona? So yule jamaa wakakaa na yule Kameta, jamaa anaitwa Kameta. So yeye Kameta ndio mwalimu wa Mani Water, ambaye Mani Water ndio alikuja naye akatengeneza beat zote za 20% kuiti kwake, nyimbo nyingi za Alikiba, Lady Jaydee ndio Mani Water alifanya. Angalia sasa, Kameta ni mwalimu wa Mani Water, lakini Mani Water hakuiga beat za Kameta. Ishanaelewa vizuri? Na yeye akaja na identity yake kwamba ukisikiza tu beat unajua Mani Water, na zile beat zilikuwa zinaanza unasikia kama maji hivi. Nyimbo nyingi za Alikiba na DJD nani 20% Mani Water. So baadaye wakakaa Wakapata wazo, hii beat ya Mr Nice tuiteje? Ndio likaja wazo inaitwa Takeu. Takeu maana yake Tanzania, Kenya, Uganda. Kwa hiyo mziki wa East Africa ungetokea pale kwamba sisi ni Bongo Flava Takeu, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo tungeendelea pale, mnaenda mna hit mwaka mzima na hiyo style, baadaye mna change gear, mnakuja na flavor nyingine, kama ambavyo unaona mziki wa Kongo. Kipindi sisi tunazaliwa tunaenda kuangalia sinema, mziki wa Kongo haukuwa huu sasa hivi wakina Koffi, wakina Fally Ipupa. Kama unakumbuka Wenge BCBG, unakumbuka mambo ya kina Aurlus Mabele, Pepe Kalle, Yondo Sister. Ule ndio ulikuwa mziki wa Kongo, Bolingo. Lakini angalia ambavyo imeenda inabadilika mpaka sasa tunaona wakina Koffi, wakina Fally Ipupa. Umeshaelewa vizuri? Hawatoki kwenye nature yao, kwenye asili yao. Lakini ladha tu inabadilika, kama ambavyo Wasauzi walikuwa na kwaito wakaja na nini? Na mapiano. Hata sasa hivi ukisikiza mziki wa Nigeria walivyoanza na sasa hivi, beat ziko, beat za Tekno wakati anatoka, beat za Davido wakati anatoka, beat za Wizkid na nani na nani wakina Tiwa Savage, sio beat za sasa hivi, lakini ukisikiza tu unajua hawa wa Nigeria. Kwa hiyo ili tupate hiyo flavor yetu hatujachelewa. Studio kubwa tunazo, maproducer wakubwa tunao, madirector wa video tu. Lakini Bongo hadi video, mimi na shoot video yangu, director kakaa kuangalia video za nje, anaiga video za nje. Kushoot tu video nayo unaiga. Ukija Bongo Movie vile vile, kila movie, yani unaweza ukiwa mtaalamu wa movie inavyoanza tu mpaka inaishia unajua. Sije wanaangalia tu movie za Nigeria wamefanyaje, basi hivyo hivyo. Ndio maana Bongo Movie na yenyewe haina ubunifu, Bongo Flava haina ubunifu, na ndio maana wanasema ili wapate hela za haraka haraka. Sasa hela za haraka haraka sawa utazipata, lakini what is next?
I say, wasanii wa zamani hadi sasa hivi ngoma zao bado ziko fresh. Nikizungumzia hata wewe mwenyewe pia ngoma zao bado watu wanakukubali. Ni kwamba mashabiki wanaongea. Yaani ukitaka kujua kabisa mziki wa Dudu Baya bado unasikika kwa watu, ni kwamba mashabiki tu wakikusikiliza unajua kabisa ya Dudu Baya wanamkubali. Lakini wasanii wa sasa hivi kutokana tumekuwa tunaigaiga sana, unahisi mwisho wetu utakuwa upi kwa wasanii wa kizazi hiki?
Mwisho ndo ninapokuambia ukiiga sana mwisho wa siku ni kufeli tu. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana naambiwa hata ukiiga kwamba fulani anacheza mpira anapata hela na wewe ukaiga mpira, hautadumu kama yule mwenye kipaji cha mpira alafu ana passion ya mpira. Wewe umekuja tu kuiga kucheza mpira kwa sababu unataka ile, utapata hiyo hela na mwisho wa siku unapotea. Hautaendelea kama yule mwenye mpira wake. So hawa wasanii kama nilivyokuambia, mapiano sasa hivi Wasauzi wamechange gear, wana ladha tofauti. Sasa Bongo Flava mpaka sasa hivi imestaki, tuwaige tena wale jamaa au tuje na style yetu? Kwa hiyo tayari kwamba nyinyi ni waigaji, mnasubiri mpaka hawa waje na kitu, wasipokuja na kitu mnabaki pale pale. Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo swala la msingi kama ninavyozungumza, tufikie hatua tuwe na kinyaa. Nilisema hatutaendelea kuchukua tuzo kwa sababu ya kuiga mziki wa watu ambao wapo wenye mziki wao ndio wataenda kucompete kwenye tuzo, watachukua tuzo. Ushanielewa? So tunachotakiwa hizi media ziache kupiga mziki kwa sababu wanaopenda wao. Wao ndio wawe chanzo cha kuita wasanii wa jamani, tuwe na tumechoka, tunataka tuwe na mziki wetu. Wewe unafikiri Tanzania hii, mfano Wizara ya Sanaa na kiwaita watu wa vyombo vya habari wote wakawa na tamko moja tu, msanii yoyote ambaye anatokea Tanzania akitoa nyimbo ya mapiano hatupigi. Unafikiri kuna mtu atatoa mapiano? Yani kuna vitu, yani ni vitu simple sana vya kufanya na watu wakafata, kama we ni mtawala kweli, kama alivyokuwa anafanya Magufuli.
Ndio maana Magufuli aliweza nchi kwa sababu alikuwa yeye akisema yes au hapana au fanya hivi unafanya. Kwa hiyo kuna vitu kwenye nchi si vya kuchukua mwaka mzima, si vikao kujadili, si posho, si hivi. Yaani ni amri moja tu.
Ndio maana Dudu Baya ni kwamba kama sisi tunaiga Afrobeat ya Nigeria, tunaiga amapiano ya South Africa, lakini hao wote hao hawatuigi sisi. Lakini pia hata ukiangalia kila mtu anafanya mambo yake na yanatoboa. Kwa nini na sisi tukifanya mambo yetu tunatoboa?
Ndio maana nimekwambia kwa nini wa Nigeria waigi Makwaito au Bolingo? Kwa nini wa Kongo hawaigi Bongo Flava au Nigeria au Kwaito? Kwa nini wa South hawaigi? Nisha kukupa mfano Makilikili walikuwa wanatoka sijui Botswana, walikuja na Makilikili Afrika nzima wakateka. Sawa, uliona kuna nchi yote iliiga Makilikili, lakini Tanzania hapa watu wa Makilikili.
Tukaiga makili.
Nchi zilizo jirani na Botswana hazikuiga. South Africa, Zimbabwe na nini hazikuiga. Lakini huku mbali wameiga. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi usikii wanaiga hiyo miziki. Hawaisikii. Ukienda Rwanda, ukienda disco usikii mapiano. Mbona hawaigi? Wana kinyaa. Wanapenda tamaduni. Maana yake ndio maana nikasema hawa wenzetu kuanzia mababu na mabibi walikuwa na kinyaa cha kutokuiga. Baba na mama walikuwa na kinyaa cha kutokuiga, ndio maana watoto na wajukuu wameiga hiyo. Sasa Tanzania sisi mababu na mabibi, baba na mama, nafikiri walikuwa ni watu wa kuigaiga. Shana. Kwa hiyo Tanzania iko hivyo, fake life nyingi, fake life nyingi.
Ndio maana wasanii mna fake.
Ya, ndio maana nakwambia kila kitu ni fake life.
Kitu gani Dudu Baya uliwahi kifake hadi sasa hivi unakijutia na kimekupotezea direction?
Sijawahi kufeki maisha. Maisha nayoishi ni ya maisha yangu mimi. Wazungu wanakuambia live your life. Ukilive your life unakuwa huru, na mwanadamu siku zote ili uwe na maisha ya furaha unahitaji huru. Hata ukiwa tione una pesa, kama una uhuru, huna amani, you need security, yani unahitaji walinzi, uwalipe mshahara. Unamwona P Diddy yale yanayomkuta sasa hivi. Dunia sasa inaanza kumtafuna. Sawa. Kwa hiyo alipo P Diddy pale kuna watu waliowatendea huo ubaya wanamtafuta hata kabla ya polisi wampige hata risasi. Kwa hiyo he needs big security. Kwa hiyo kama alikuwa na walinzi 20 anaongeza wewe 50. Hujakamatwa na polisi ndio, lakini hizi familia zote zinaumia, zina hasira na wewe. Na anaweza akatokea hata muuni tu ukachukizwa na uliokuwa unayafanya, akakubabua risasi ya kichwa. Ushaelewa vizuri? So kwa hiyo dunia unahitaji mwanadamu uhuru na amani. Baada hapo ni upendo na furaha. Ushaelewa vizuri? So